Karibu Filamu Darasa Tanzania. Leo tunaendelea na mada zinazohusu vitu muhimu katika uigizaji. Katika darasa lililopita tuliweza kuangalia uso unawezaje kufanya kazi na kwa msanii na unaleta faida gani. Leo hii tunaendelea katika yale mambo manne makuu yanayomsaidia msanii kuweza kuleta ujumbe mzuri kwenye uigizaji wake. Kinachotakiwa kufanya, alika watu mbalimbali, comment pamoja na kusubscribe channel hii ili uweze kuwa wa kwanza kupata masomo kila yanavyoweza kuletwa katika channel hii ya Stevenmapunda Film. Filamu Darasa Tanzania kwa kweli ina lengo kubwa sana la kuweza kuongeza elimu na ujuzi kwa wasanii, producers pamoja na watu wa wadau mbalimbali wanaofuatilia filamu ili tuweze kuleta mabadiliko katika industry ya filamu kwa taifa letu la Tanzania, kwa Afrika pamoja na dunia nzima, kwa sababu Tanzania tuna uwezo, tumefanya vitu vingi pasipo kujifunza na tunaweza kuleta mabadiliko. Kwa sababu tunakuja na elimu ya kuweza kuleta vitu ambavyo ni vya tofauti kabisa. Siku ya leo nataka tukaangalie movement katika uigizaji ina umuhimu gani na movement ni nini? Movement ni mjongeo wa mwili na unawezaje kufanya kazi kwa mwigizaji? Endelea kufuatana nami ili uweze kujua namna gani movement inasaidia kwa mwigizaji. Movement ni mjongeo wa mwili ambao unamfanya msanii aweze kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kufanya movement kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hiyo ndio inaitwa movement. Ni hali au kitendo cha kuhama kutoka point moja kwenda point nyingine. Lakini katika hii movement zimegawanyika katika aina kuu mbili. Kuna aina kuu mbili za movement. Kuna kitu kinaitwa full body movement na half body movement. Full body movement ni movement ya mwili mzima kutoka position moja kwenda position nyingine. Na half body movement ni movement ya mwili kwa nusu mwili. Yaani nusu ya mwili wako unasafiri lakini mwingine unakuwa unabaki. Hiyo ndo half body movement. Na hizi huwa tunazitumia kwenye uigizaji, huenda ukawa hujui. Lakini kuna mazingira ya movement ambayo huwa yanafanyika kwa kutumia prop ambayo inakuwepo kwenye scene husika. Ninapozungumzia prop ni kihusika ambacho kinafanyika au kifaa ambacho kinapatikana katika scene husika. Kwa sababu scene inakuwa yenyewe imeandikwa hivi kwamba kanisani, lakini pale kanisani ili tuweze kulisemble na kujua kwamba hii ni kanisa, lazima kuwe na vitu ambavyo vinaashiria kwamba hapa ni kanisani. Kutakuwa na msalaba, kutakuwa labda na sanamu ya Bikira Maria, kutakuwa na altare, kutakuwa na visonzo na vitu kama hivyo, kwamba hizi ndo tunaita props za kuweza kutafsiri ama kuitambulisha ile scene, kwamba mtu akiona hata kiziwi hatakiwi kumwambia jamani tunaigiza hii scene sasa hivi tupo kanisani. No, zile props zinaweza kutafsiri ile mazingira. Hapo tumeingia katika somo lingine, jinsi gani ya kudesign scene yako iweze kueleweka vizuri, lakini nimegusia hapo ili tuweze kueleweka kwenye movement ambayo nataka niweze kuizungumzia. Kwa movement inaweza ikafanyika kwa mwili wako wewe binafsi, ukatumia mikono yako, ukatumia miguu, ukatumia hata makalio, ukafanya movement wewe kama wewe. Umeona? Makalio unafanyaje movement? Nimeona hapo kuna swali umejiuliza. Makalio unafanya movement kwa sababu unaweza ukaigiza filamu za kichawi. Mimi sijawahi kuwa mchawi, lakini watu tunaonaga wachawi huwa mara nyingi sana inakuwaje kuwaje, yani hata wakikamatwaga huwa wanatuonyesha namna gani wanatumia. Wanasota kwa kutumia makalio. Pale anaposota, anapohama position moja kwenda position nyingine, anafanya movement. Umeona? Waganga wa kienyeji wanasota, wanafanya movement. Kwa hiyo movement ya kwanza ambayo ipo katika hii full body movement inaweza ikawa ni movement ya kutumia viungo vyako vya mwili wewe mwenyewe, ukatumia either mikono ukatembea, au ukatumia magoti, ama ukatumia. Kwa hiyo kwenye kufanya movement ndo zipo hizo, yani movement zenyewe kama zenyewe zipo za aina mbili, half body movement na full body movement. Lakini kwenye full body movement inawezekana ikawa ni movement inafanyika kwa kutumia viungo vyako vya mwili kufanya movement, au unaweza ukatumia prop kuweza kufanya movement. Prop nilishaielezea kwamba ni kitu gani, lakini kwenye prop inawezekana ikawa ni prop baskeli, inaweza ikawa prop pikipiki, inaweza ikawa prop gari, inaweza ikawa prop wheelchair.
Kwa hiyo inategemea na prop ambayo inatumika kwenye scene husika, lakini inakusaidia kuweza kufanya movement. Kwa hiyo movement ambayo inafanyika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine inategemea hali na mazingira, unatumia kifaa gani au unatumia kitu gani. Kwa hiyo lakini hiyo yote tunaita movement. Kwa mfano unaweza ukawa upo ofisini ukawa unaendelea na shughuli zako, unaandika mezani hapa, una type, unafanya nini, lakini kuna mwenzako yuko pembeni naye pia anafanya shughuli zake, ana type na nini, akakwambia hii faili unalielewa inakuwaje kwaje? Wewe kiti chako kina matairi. Sawa, ukamwangalia hapo, tunasema kwamba huyu mtu amefanya movement, lakini movement aliyofanya ni nusu body movement, amegeuka namna hiyo. Huyu amefanya full movement ambayo ni nusu, yaani sehemu yake ya mwili ndio imefanya movement kuweza kupata contact na mtu mwingine. Kwa hii inaitwa a half body movement. Unazungumza naye hivi. Au unakuta kwamba labda unakuta nyuma yako kuna mtu anataka kuzungumza na wewe, unakuta unavogeuka, unawezekana mguu mmoja ukauinua, mwingine ukabaki pale pale, lakini uweze kupata position ya kuweza kuwasiliana naye. Au unaweza ukawa umefika sehemu umesurrender. Katika kusurrender pale pale ulipo tukaona ume kneel down, umepiga magoti, umenyosha mikono juu. Hii tunaita ni movement, lakini hii movement ni half body movement. Hujafanya full body movement. Lakini full body movement inakuwaje? Full body movement ni movement ambayo inakufanya wewe unahama mwili mzima. Nikianzia mfano ule wa kwanza, upo ofisini, unazungumza, una kiti ambacho kina matairi, amekuuliza faili namna gani namna gani, ukageuka kuangalia, umefanya half body movement. Lakini ulipoangalia ukaona kwamba sijaelewa. Umeelewa? Sijaelewa anachonionyesha. Na ndo hapo ninakuja pia kwenye sifa za movement. Sijaelewa alichonionyesha na sioni vizuri. Kwa hiyo ninawiwa mimi kuweza kufanya movement kusogea kwenye faili husika. Either nitasimama ili niweze kwenda au nitaendesha kiti changu mpaka pale. Nikiendesha kiti changu kwa sababu nimehama position kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu hapo hata camera angle itabadilika, umeona? Hata position ya cameraman alipokuwa amekaa, soundman watabadilika kwa sababu umehama angle ambao walikuwa wamekuset. Kwa hiyo hapo umefanya movement ya mwili mzima. Kwa hiyo hapo tunasema huyu mtu amefanya movement. Lakini sifa za movement, sifa kuu ya movement ni movement ambayo inatakiwa iwe na maana. Kwa nini unafanya movement? Lazima iwe na maana. Kinyume na hapo haitokuwa movement, itakuwa ni movement mfu. Haitokuwa na kazi wala haitokuwa na maana yoyote kwa mtazamaji. Kwa kila movement ambayo unaifanya lazima iwe na maana. Umeona vizuri eh? Lakini pia movement inakusaidia sana kwenye kuweza kuwasilisha ujumbe kwa jamii. Kwa mfano kama hapa ninapozungumza, unaona mkono wangu unacheza na pia wakati mwingine shingo yangu inacheza, kichwa changu kinacheza. This is a movement, half body movement. Hii ni movement, lakini ni movement ambayo ni nusu mwili. Sehemu ya mwili wangu inacheza, lakini sehemu nyingine imetulia, miguu yangu imetulia, lakini shingo yangu, mikono yangu inacheza. Tunaita gestures. Gestures ni hali ya kucheza na mwili na mikono na nini. Hizi zote ni movement, lakini half body movement. Nacheza na gestures za mikono, gestures za kichwa, gestures za vidole, vitu kama hivyo. Na ukiangalia hata wale ambao wanakuwa wanaelewa kwa ishara na alama, zile gestures ambazo wanazitumia, ile ni movement ambayo inatumika. Kwa hiyo kwa msanii movement ni kitu cha msingi sana cha kuweza kuzingatia, lakini kikubwa tu kiwe na sababu. Ngoja nikwambie kitu. Kwenye uigizaji, ukiwa na too much movement, ukiwa na movement nyingi sana kwenye scene, unaharibu scene yako. Hutaki kuwa na movement nyingi sana unless otherwise hiyo movement ambayo unaifanya iwe ni scene ya action na inabidi uwe hivyo, ifanyike hivyo. Lakini scene ya kutulia kama hivi, ukifanya movement iwe movement yenye maana, kwa sababu ukifanya movement ambayo haina maana haileti mantiki. Umeinama, umeinuka, umeenda hivi, umerudi pale, afu bila sababu za msingi, hiyo movement inakuwa haina maana. Kwa hiyo lazima ufanye movement ambayo ina maana na ina mantiki kwa kufanya movement hiyo. Ukizingatia hilo, hakika hakuna mtu ambaye atatazama kazi yako ya uigizaji alafu atatoa dosari au hata kereka. Haiwezekani.
Dosari ataipata kwa sababu sanaa haijakamilika. Sanaa siku zote inakuwa haiwezi kuwa na ukamilifu wote. Leo hii hata tukianza kile kipengele chetu cha kwanza kukosoa filamu, tutakosoa hadi Titanic ambao wengi tuliipenda, tutaikosoa. Tutakosoa movie kubwa sana zilizofanyika Hollywood, zilizofanyika Tollywood, zilizofanyika Nollywood, tutazikosoa sana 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 kwa sababu filamu au sanaa haijakamilika. Na ndio maana hata walipoita sanaa waliona A moja haitoshi, wangesema tu sana, lakini wakasema sanaa. Hata ukiweka sanaa, hata ukiweka A 15 itasomeka tu sanaa. Yani ni maana yake ni kitu ambacho kina mwendelezo, huwezi kukosa. Lakini sasa unapopata elimu kama hivi, unajaribu kupunguza yale makosa ya waziwazi yasiweze kuonekana kirahisi. Mambo haya yote utakuwa unayapata hapa Filamu Darasa kupitia channel ya Steven Mapunda Film. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment maswali mbalimbali yanayohusiana na filamu, ushauri, maoni mbalimbali. Usiache kucomment hapo chini. Mimi nitakuwa napitia na nitakuwa naendelea kutoa majibu mbalimbali. Lakini pia usiache kualika watu mbalimbali kuweza kuja kuangalia Filamu Darasa Tanzania. Filamu Darasa Tanzania tumewasha.